Eh bwana, enjoy tena story. Mimi ni Simple hapa, tusipoteze muda. Mambo vipi Chuchu?
Poa.
Kama kaa.
Kama
Hebu muintroduce msanii wako kwanza Tanzania.
Okay, msanii wangu anaitwa Ronz, ameachia nyimbo yake inaitwa Cheche. Ni msanii wa kizazi kipya, anakuja vibaya sana.
Oh yeah?
Na nahitaji, naomba mumpokee yani kwa nguvu zote, support sana kutoka kwenu.
Msanii wetu, mambo vipi?
Poa kama kawa.
Umeshawahi kushiriki kwenye management yoyote nje ya Chuchu?
Hapana, sijai.
Ndio ya kwanza. Unaionaje?
Nzuri kwa sababu ana moyo wa kusaidia na pia yupo vizuri na kazi yake. Ni mtu yule sio wa kulegalega, mnafanya kazi inaonekana.
Yes, Chuchu, msanii wako amezungumza kuhusu kusaidia. Kuna swali nitakuuliza, lakini naomba uniambie kitu kimoja. Tuliona kutoka kwenye Bongo Movie pia Rose Ndauka alimleta msanii pia kumintroduce kwamba ni msanii wake na atasimamia hii kitu kwa ajili ya kusaidia na vitu kama hivyo mziki. Wewe umejipanga vipi kwenye hili au tutaishia njiani?
Kwangu mimi kidogo tofauti. Mimi nia ni ya kumsaidia kuinua kipaji chake. Kwa hiyo akishafika sehemu fulani akijiona anafaa ni ruksa, si mbani, mkataba wangu mimi haumbani sana. Kwa hiyo naweza mkashangaa baadaye mkaona labda nimesitisha kutokana labda akiniambia mimi hapa najiweza kuendelea mwenyewe. Nia yangu ni kuinua kipaji chake, kukiendeleza, kumsupport.
Yep, nilisikia kwenye Real tena umesema kwamba wewe unaweza kusimamia vitu vingi kufanya.
Ndio.
Okay, na umeanza na mziki, na kwenye mziki sio kitu kibaya sana, ni vyema, wako wengi. Ila ni mshiriki wa Miss Tanzania kutoka Tanga. Vipi kuhusiana na vipaji vya fashion kutoka Tanga?
Nina plan hiyo kwa sababu kama mwaka huu nategemea kuandaa Miss Tanga. Kwa hiyo yaani nategemea mengi tu kutoka kwangu. Yes.
Mwaka huu?
Naandaa Miss Tanga.
Oh, wow.
Miss Tanga safari naishika mwenyewe.
Yes.
Yes.
Eh bwana, hem tuambie kuhusiana na mziki wako basi kidogo tu, yani mfumo na nini, director, producer na nini na nini, uandishi, nani anachora?
Kuhusu uandishi na pia kuhusu mzunguko wote wa mziki wangu nafanya mimi mwenyewe, na pia nimekuja na testa ya tofauti kabisa kuanzia uandishi na hata uimbaji. Kwa mtu atapoitazama video ya Cheche na nadhani jibu atalipata vizuri.
Oh yeah?
Yeah.
Hiyo ni sekta ya mziki. Chuchu, unaruhusiwa kukuuliza vitu vingine kidogo?
Uliza tu.
Uko free?
Niko free.
Okay, wakati unaingia kwenye mahusiano ya Ray, kulikuwa kuna movement ya Johari na Ray na nini, watu wakawa wanasema inaonekana Johari, yani Chuchu amempokonya Johari msichana, I mean, Ray. Uli explain nini wakati unaingia kwenye mahusiano yako wewe na Ray, ukiwa unajua kwamba kuna ukweli ambao unaendelea baina ya Ray na Chuchu? Wewe ulikuwa unawaza nini kwenye yale mahusiano? Ulitegemea hiki ambacho kimetokea sasa hivi?
No comment.
Why no comment?
Sidhani kama ni muda wake wa kuongelea hilo.
Yeah.
Yes.
Turudi nyuma kidogo. Tumeiona profile yako ya maisha ya kawaida na nini na nini. Na bahati nzuri una watoto watatu.
Watatu. Yes.
Baba tofauti au?
Yes.
Okay. Kwa nini imekuwa hivyo? Baada ya kuwa na ukibarikiwa kupata mtoto mapenzi yanavunjika, ukibarikiwa kupata mtoto mapenzi yanavunjika. Tumekuja kuona mpaka kwa Ray. Shida iko wapi? Kwako, kwa baba mtoto?
Mipango ya Allah.
Mipango yao. Sio kama wanaipenda rangi yako waletee mtoto mzuri.
Sijui, Mungu ndo anajua ukweli sahihi.
Ulishawahi kuliwaza hilo?
Lakini sikulitilia maanani.
Kuna watu walikuwa wanasema bwana Chuchu baada ya kuachana na Ray ana kibenteni. Asijakaa ndo huyu.
Hapana. Huyu ni mdogo sana. Ukikuangalia ni mdogo sana. Si mimi si wa hivyo.
Kwa nini ukuanza na msichana kwenye kusimamia muziki?
Sijapata comment za wasichana wengi ambao wanatafuta ni wanaume.
Ili waweze kukupata kwa urahisi, hawa wasanii wa kike na wasanii wa kiume tofauti. Wanatakiwa wafanyaje? Vigezo.
Vigezo kwa upande wa music. Kuna mtu ambaye anasimamia anaitwa Satino, kwa hiyo wakimuona tu huyo watampa process zote, adhani nitafikishiwa mimi, tutajua tunafanyaje. Kwa hiyo nakaribisha tu mtu yoyote, hata watu ambao wanakuwa, ambao mastaa wakubwa ambao wanataka labda kufanya na huyu kusaidia katika upande wa kusupport mmoja hapo, pia nawakaribisha. Yes, itakuwa ni mtu mzuri.
Bwana, nafasi ndo hii hapa. Mimi nina nafasi kutoka Vunja Bei Fashion Store na Azizi International Barber Shop kwenye upande wa Sop Sop. Nazungumzia Vunja Bei kwa ajili ya mavazi tu kuweza kuniweka shining na nini na nini muonekano ili kukutana na Chuchu aweze kuzimia na vitu kama hivyo. Au vipi bwana eh? Mimi naitwa Simple the Boy. Unanipata Clouds TV pamoja na YouTube channel yetu ambayo ni CLOUDSMEDIA. Au vipi? Kuna kingine cha kuongeza? Instagram yangu ni simple_the_boy. Utanipata na utaenjoy zaidi. Chuchu, Instagram yako?
Chuchu Hans.
Bro, Instagram yako?
Ronz Official.
Official fulani. Basi next time utaenjoy.